Katika kile kinachoonekana kutaka kurudi katika ubora wake wa miaka ya hivi karibuni, klabu ya Simba imetangaza rasmi kufanya marekebisho katika benchi zima la ufundi la klabu hiyo, ikiwemo kumwondoa aliyekuwa kocha mkuu Didi Da Rosa Gomes. Taarifa ya klabu hiyo ya Simba iliyotolewa kwa vyombo vya habari inaeleza kuwa wengine watakaoondoka klabuni hapo ni mtaalamu wa viungo alidumu kwa muda mrefu Adel Zrane na kocha Brazili wa makipa Milton Yonov. Sasa benchi hilo la klabu hiyo litaongozwa na Thierry Hitimana kama kocha mkuu wakati wa klabu ya Simba. Sasa benchi hilo la klabu hiyo litaongozwa na Thierry Hitimana kama kocha mkuu akisaidiwa na Selemani Matola, huku klabu ya Simba inaendelea kumtafuta kocha mkuu. Kuna maneno mengi juu ya atakayekuwa kocha mkuu. Taarifa za chini zinaeleza kuwa huenda klabu hiyo ikamrudia aliyewahi kuwa kocha wa klabu hiyo Patrick Aussems, na hii ni kutokana na kwamba kocha huyo bado ana mawasiliano ya karibu na klabu hiyo, na hata wakati anaondoka alionekana kulaumu baadhi ya watu ikiwemo msemaji wa sasa wa klabu ya Yanga Haji Manara ambaye kwa sasa hayumo ndani ya klabu hiyo. Kwa hivyo huenda ikawa ni rahisi kwa kocha huyo kurejea kunako Msimbazini. Lakini taarifa hizo bado hazina uhakika. Lakini taarifa nyingine ni kwamba kwa sasa klabu hiyo imeelekeza macho yake nchini Afrika Kusini na nchi za Kiarabu katika kumtafuta kocha mkuu ambaye ana uzoefu na soka la hapa barani Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya Bongo One.